Babe siambia watu, yani una bleach kuma mpaka inapata mishipa ya green. Kwani si udu?
Kwani sio udu? He, lakini uko serious una bleaching hadi inapata stretch marks?
Aya, sina kwambia mimi nimebleach kidembe yangu iko kuna stretch. Sinakwambia mimi naipaka sunscreen kila asubuhi.
Hebu ngoja ni Hebu ni confirm yangu kama iko fiti. Eh, bro.
Yako haijachange color, my love. Ni ile ile.
Naam, ladies and gentlemen, tarehe 19 kwa kanisa ya Prophet Kanyari guys, niliweza kuona maovu ya kitawala guys, niliweza kuona maovu ya kitawala na nikasema ni lazima niweze kukemea hayo maovu, kwa sababu sio vizuri kuona jina la Mwenyezi Mungu likitumiwa vibaya. Hili ni jambo tumekuwa tukizungumzia, lakini wafuasi wa hiyo kanisa, wacha nikuambie, ni kama wako under influence, ni kama wamewekewa kamote.
3K.
Ndio ilikuwa 1K.
1K. Anatolewa nguo na anapewa 1K. Alafu unasema haki tutoe Naipei hapa mbele tumrudishe huko nyuma. Kwani mnataka kumtoa kwa baraka yake? Simwache akae hapa, atabadilika polepole. Hii ni nyumba ya Mungu. Na Mungu ndiye anabadilishaga watu, not us. We cannot change people. We don't have that power. Mimi sina hiyo.
Niambie wewe kama mfuasi, utakubali namna gani watu wachafu wakuongoze? Utakubali namna gani? Guys, mliweza kuona wakati Geoffrey Mosiria alisaidia Marion Naipei, alafu baadaye mambo ikamgeukia. Ladies and gentlemen, Marion Naipei alikimbilia kwa kanisa la Prophet Kanyari. Huyu msichana, wacha nikuambie, amepakwa mafuta, ameombewa, lakini huyu msichana ni dhahiri kwamba hawezi akabadilika. Unaona, hawezi akabadilika. Anasema amebadilika, lakini anapotoka kwa kanisa, wacha nikuambie, hiyo wokovu anawacha kwa kanisa. The reason why nasema hivi ni kwa sababu guys, asubuhi na mapema mwendo wa saa 11 asubuhi niliweza kuona Marion Naipei wakiwa live on TikTok na rafiki yake kwa jina Smiley She. Smiley She, ladies and gentlemen, alikuwa anakunywa pombe na pia vile vile Marion alikuwa mlevi, na walikuwa, ladies and gentlemen, wanaendekeza umalaya, walikuwa wanaendekeza umalaya, yani ile usharati guys ilikuwa inazungumzwa mahali pale. Wacha nikuambie, haungesema ya kwamba hawa watu wameokoka na ni wafanyakazi wa prophet. Unaona, hata kama wanadharau Prophet Kanyari guys, unakunywa pombe hadharani, watu wanawauliza nyinyi amuogopi Prophet Kanyari? Anaweza kuwa anawaona, wanasema nini? Wewe unatuambia nini? Prophet Kanyari yeye ndio alituambia tukunywe mpaka ile siku tutatosheka. Unaona, wokovu ni kitu chenye na ambacho hauwezi ukalazimishia mtu. Unaona, kanisa ya Prophet Kanyari, wacha nikwambie, inakubali kila mtu. So Kanyari alisema ya kwamba wale watu wenye na ambao wanasema ati ya kwamba Marion Naipei na rafiki yake ama na marafiki zake hawafai kukaribia madhabahu, hawafai kusema namna hiyo, kwa sababu huyu mtu atabadilisha kwa wakati wake. Unaona, lakini kitu chenye wanasahau ni kwamba kama madhabahu ya Prophet Kanyari ni madhabahu ya Mwenyezi Mungu, mahali pale ni mahali patakatifu. Hakuna vile my friend, mtu mchafu, mtu muovu anaweza akatembea kwa hiyo madhabahu, anaimba nyimbo za Injili, anasoma Biblia, lakini anafanya opposite. Unaona, wewe unataka watu wengine waamini chenye unawasomea, lakini wewe mwenye na ambaye unawasomea, you don't believe in that Bible. Nauliza, ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli, ladies and gentlemen? Yaani hawa wasichana guys, wacha nikwambie, wanadharau Prophet Kanyari na roho yao yote. Chenye wanataka tu kwa Prophet Kanyari ni pesa na support, lakini wao, wacha nikwambie, hawawezi wakabadilika. Wanapenda usharati, wanapenda mambo ya dunia kuliko kitu chochote kile. I am telling you guys, ukiangalia sasa hivi huyu Smiley She ametoka kwa kanisa ya Prophet Kanyari, ameenda amejoin kanisa ya ndugu Ya Prophet Kanyari kwa jina Jackson Maina. Jackson Maina nduguye Prophet Kanyari alianzisha kanisa yake, na kwa sababu hawa wasichana wanajua hawa maprofeti ni waongo, wanajua hawa maprofeti na waongo, wanajua. Wacha nikuambie, there is no way Kanyari ama ndugu yake anaweza kuwa anasema ukweli, kwa sababu hawa ni birds of the same feather. Wanakunywanga pamoja, labda usharati wanafanya pamoja, wanajua, si ati hawajui. Hii ni kitu na ambacho hata wamekuwa wakisema, unaona.
Mukehenio ni ahunjia anyu biũ. Ati sema nitaendesha magari. Utaendesha, utahara, utaendesha gari ya maharo bila connection na pesa, eh? Kazi yako ni kulala tu, alafu unapigwa asubuhi unasema sema nitaendesha magari. Utaendesha kwa choo kuharo final.
Lakini sasa kwa sababu wamejaa kwa kanisa moja ya Prophet Kanyari na haja yao ni pesa na support, sasa hawawezi wakapata ile support vizuri. That's why wameamua kuspread. Sasa you can imagine sasa hivi Smiley She kwa huko hivyo kwa nini, kwa ndugu ya Kanyari Mr. Jackson ako huko hivyo guys. Sasa yeye ndio PA, sasa yeye ndio anamrekodia video, yeye ndio anampost kwa mitandao ajulikane, ndio pia hata yeye pia apate wafuasi, unaona. Na unajua kama kawaida guys, wacha nikwambie, TikTok mnajua kabisa kabisa TikTokers ni washarati. Na hawa TikTokers, wacha nikwambie, pastor wao ni Prophet Kanyari. Chochote chenye TikTokers wanafanya hivi vyenye wamekuwa wakianikana, wanaanikwangwa wakijua vizuri wako na kwao, na kwao ni kwa kanisa ya Kanyari na baba yao ni Kanyari. So wakati Kanyari anaona TikTokers ama any of those TikTokers ameweza kukosea, yeye uwanga anakuja anamdefend. Tell me how Kanyari ana support Sheryl Gabriela after Sheryl Gabriela kuenda viral kwa mtandao akiwa uchi. Hizo video zishafikia Kanyari, ameziona, amezianalyze na ameambia Geoffrey Mosiria awachane na Sheryl Gabriela kabisa. Sheryl Gabriela hana makosa. Unaona, mpaka Geoffrey Mosiria akashtuka akashindwa, hiyo ni kanisa kweli? Hiyo ni kanisa kweli? Kumbuka Prophet Kanyari yeye anataka wafuasi, na hao TikTokers hao wenye wako na tabia mbaya, hao wakina Peter Kioi, hao kila mtu kwa kanisa ya Prophet Kanyari ni mwana TikTokers. So nani aliwaambia? Prophet aliwaambia kanisa ni moyo wako. Unaona, kanisa ni moyo wako. Mtu asikuje kukuambia ati ya kwamba oh, wewe ni mbaya. No, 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 no. Chenye unakula ndio kibaya. Wanasemanga chenye unakula ni kizuri, lakini chenye kinatoka ndio kibaya. Sasa mimi sielewi hiyo part inasema namna gani, kwa sababu mimi ninajua vitu zenye Prophet Kanyari anafunza na vile Biblia inafunza haziendani, lakini Prophet Kanyari yeye anasema wewe fanya chochote chenye unafanya, na ukiona dunia inakukondem, kuja kwa kanisa yangu, kuja kwa kanisa yangu. Na kwa kanisa ya Kanyari si lazima upeleke sadaka. Kanyari yeye anatumia mali zake kuran kanisa. Unaona, huwezi enda kwa kanisa Kanyari ukiwa na njaa na utoke huko kama hujashiba. Kanyari wakati mama yake alikuanga prophet fake, wakati Kanyari alikuwa anaitisha watu 310 miaka ya kitambo, inasemekana wakati huo maisha ilikuwa chini, na kwa sababu watu walikuwa wanatuma pesa kwa wingi, zile pesa zilikuwa mingi sana. Kanyari aliinvest, alijenga magorofa, magorofa zenye sasa hivi wacha nikuambie zinaingiza mamilioni. So hizo mamilioni guys, wacha nikuambie, ndizo Kanyari anatumia kwa campaign, anataka kusimama UMP, ndizo uwanga pia ana support nazo watu wa kanisa. Unaona hawa wasichana, unaona hawa wakimsifia hawa wasichana washarati, hakuna vile mtu mwenye alikuwa anajiuza atakuja live kwa TikTok anakunywa pombe akiadvertise hiyo kazi yake. There is no way. There is no way. Hakuna vile mguu moja itakuwa kwa shetani na ingine ikuwe kwa Mungu. Hiyo haiwezekani. Lazima uchague kitu moja. It is either wewe ni wa shetani ama wewe ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yale maneno yenye Prophet Kanyari guys anafanya kwa hiyo kanisa yake, Mimi hata ninashangaa na watu wa Kasarani, watu wenye wanataka kuchagua huyu kiongozi. Huyu kiongozi mkimchagua, wacha nikwambie, atatupoteza sisi wote. Atatupoteza sisi wote. There is no way kiongozi kama huyu anaweza akarepresent wananchi vizuri. Unaona? Wakati mtu anafanya maovu, ni lazima umtoe kwa maovu. Anapokuja kwa kanisa yako, lazima umwambie aokoke, umpatize, na ukishampatiza akuashue ya kwamba amebadilika. Na wakati anatembea huko nje, ni lazima wale watu wenye wanamtazama wakuwe wanaona huyu ni mfuasi wa Kanyari na yenyewe tangu aombewe alibadilika. Lakini wewe unajiita prophet wakati wafuasi wako ni watenda dhambi, ni evil doers, which is very bad. Ndio maana mimi nikasema Jackson nizungumzie, na hili jambo ni jambo na ambalo mimi Jackson nimekuwa nikilizungumzia kwa muda, nimekuwa nikipinga chochote chenye Prophet Kanyari anafanya pamoja na wafuasi wake. Lakini nyinyi watu wenye mnanitazama mnasemanga, oh, wachana na Kanyari, Kanyari ni mchungaji mzuri, amesaidia watu wengi. Shida sio kusaidia watu wengi. Kusaidia unaweza ukasaidia. Hata Prophet Kanyari akifunga hiyo kanisa yake na amue kusaidia watu, hiyo iko sawa. Lakini sasa wewe unasema wewe ni prophet, hakuna vile mtu atatoka kwa kanisa na aende alale na wanaume, ama atumie mwili wake kulala na wanaume, ama aende analewa hadharani akizungumza mambo za tabia mbaya, akiexplain vile wakina Bahati wanafanya, ana explain, ana furaha akisema my friend, watu wako kazi. Guys, hilo jambo niliweza kulisikiliza na nikasikia likiwa linaniudhi sana, na nikasema ni lazima hiyo conversation niilete hapa muisikilize mpaka mwisho, alafu nyinyi wenyewe muweze kuamua. Unaona, muniambie kama hawa wasichana wameokoka ama hawa wasichana wako kazi. Hakuna vile msichana utachora tattoo za matiti kwa kanisa ya Kanyari na huyo prophet anakuambia uko sawa. Yani, let me tell you, kati ya hao wasichana wote wenye wanakuwa kwa kanisa ya Kanyari, kuna msichana mmoja ninaonaga kidogo anaweza kuwa at least huyu msichana Nyawira wa Kamotho huyu. Huyo Nyawira wa Kamotho huyo ndio naonanga kidogo. Lakini pia kwa upande mwingine pia kumbuka kuna wimbo alitoa akiwa amechora pia tattoo ya Kanyari. So ukiangalia huyu msichana na pia ni mlevi pia. Ni vile sasa yeye uanga anafanya vitu zake chini ya maji. Sasa mimi hata saa zingine nakaanga hivi najiuliza, in whose hand are we safe? In whose hand are we safe? Wakati picha za utupu za Kanyari zitakuja kutokea kwa mitandao siku moja, tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani, ladies and gentlemen? Wale watu wenye na ambao mmekuwa mkisikiliza Prophet Kanyari akiwahubiria kwa mitandao, mtafanya namna gani? Mtafanya namna gani? Mimi guys, wacha nikwambie, inaniumizanga sana, lakini mimi sitaki kuzungumza mengi. Wacha tu niwawekee hii conversation ya huyu Marion Naipei wakiwa na rafiki yake kwa jina Smiley She. Muwasikilize alafu muniambie what do you think? What do you think on the comment section? Au vipi? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Kuna ujinga wewe. Enyewe ni ngumu kujiexplain.
Lakini umeona yule jamaa mwenye wanasema ni ameexposiwa. Hiyo yenye inaambiwa ni ya Steve Nice. Hii ako na matako inasonga Marion. Ina flap hivi.
Alafu anajua kuact. Unajua msee ana seti design nyingine hata si.
Alafu unaona venye unapigangwa nini, unasikia uchungu una bend hapa. Like ulikuwa umebend hapa unainua mgongo. Yanavumilia.
Na venye hiyo mbora ilikuwa na mdinya ilikuwa kubwa wewe.
Inafanya hivi. Alafu nacha nikwambie, hiyo mrija ni nono yenye ilimuingia matako.
Walai, nilikuwa naiangalia alafu mbona ni white? Mbona inatoka ikiwa white? Kwani matako cream?
Hapa sita hata mimi nishanga kwani matako cream by the way.
Ni kama matako cream.
Guy, mimi nakwambia huyo yake alafu huyo jamaa anaichomoa vizuri.
Oh Lord. Yes, penye Mkundudhe.
Guy, Guy, umesikia anamwona hadi anasema God, oh God.
Ati yogurt.
Oh God.
Ati wanapaka yogurt.
Kwani wao du mjato, kwani wao du wa.
Ati mnatobala.
Lakini hata nikwambie, watu wako na vinembe. Kuna ingine mimi nakwambia, kuna ingine nimeona nakaa kuna vidonda wa kai ni mbaya. Lakini mwenye alianika hiyo hata si angetafuta ingine, lakini
Hata nimepatana na Yasindi akiingiza cucumber.
Ayasindi ni safi, si chafu, ni vile tu ni mnono.
Ai. Watu wanunue twice bana. Watu wanunue twice. Watu wanunue sex.
Wewe umeona ya huyo mwingine cha Cindy, umeona ya huyo mwingine?
Mgani huyo tena? Mgani?
Babe, kuna huo kuna ingine inakaa mbaya. He, hata sijipendi lakini mimi nawaambia nikianikwa mjue niko na stretch mark kwa kimnembe, mjue tu hivyo, lakini ingine inakaa mbaya.
Kuna mwingine ametrend. Nakwambia nikiwaipeana mkundudhe mnitandike. Mkundudhe.
Babe, na venye unapenda kurekodi aki. Wa
Fuck, by then niko na guy we. Ah ah, si ni evidence, lakini niko na weakness ya kurekod ngono. Sijui mbona na recording ngono. Hai.
babe, tuache kurekodi hizo vitu. Walai, walai babe, utajipataga umerekodi ingine weird alafu sasa kai babe, walai.
Hata juzi kuna ingine nimerekod, nimekiuza dhao.
Oi.
Nimekiuza dhao.
Ulirekodi mpya? Ai babe, unanitumianga nione. Mbona this time hujanitumia nione?
Kwani mimi
Unajua mimi ndo napitishanga kama iko sawa.
nikutumia kinamba yangu tena, si uko nayo kwa simu?
Babe, sisikie. Ngoja ya kamera.
Na nakwambia huyo ndio next. Na huyo akitrend tunapost mpaka status. Mpaka status.
Guy, mimi nakuambia acha nikwambie. Ha! Kwani mi udu?
Niliona alienda akatoa ile yenye ilikuwa kwa hii mkono akaandika ingine.
Acha nikwambie. Ah. Inaweza slap.
Sana hebu nitolee pesa. Hebu nitolee pesa Facebook. Nimesota, sijalipa rent ya hii mwezi bana.
Nita nini nitaangalia. Unajua sasa itakutumia code huko ni access nini nikiwa huko. Asi kesho tutapatana.
Na kesho nakuja church.
Hata kama niko job nitakutafuta. Nitakaa lakini sitakaa juu niko job.
Hebu sikia huyo amesema ati nilijua ni kamera tu.
Hiyo mimi nakwambia acha nikwambie tu ukweli. Nikikumbuka huyo dem nilikwambia amewaichukua kinembe akaenda kusema ni mimi, akaenda akanifungulia mpaka live. Akaeka kwa live ati Kawira alinifungulia live akaeka ati picha yangu ati nimeanikwa, ati msichana ni mrembo lakini kinembe ni nyeusi. Unajua alikuwa amenieka nini? Alikuwa amenifungulia live.
Why?
Juzi tu hata si mbali nikiwa Coast na Rishka Munge. Mimi nakwambia nikapata yake. Hata venye mimi alikuwa ananiekelea. Unajua yangu alikuwa ananiekelea. Nikapata yake. Ah,
Wait,
kwani mimi udu?
ashaisema kinembe yako iko out.
Eh, amewahi nifungulia hadi live. Si mimi tulikuwa tumekosana juu ya hizo ujinga alafu akaniambia ni kila nikamwambia mimi sipendi ujinga.
Ne. Ona huyu anauliza kwani uko na kinembe nyeusi? Mwambie bleach yake.
Ah, mimi naye acha nikwambie yangu nimepaka mkorogo mpaka imepata stretch marks.
Unakuwa mjinga msichana. Umebleach kinembe.
Mimi naanza niwaambie tu kweli, mimi naomba ai kwani mimi udu?
Umebleach hadi kinembe.
Nimebleach kinembe yangu hadi iko na stretch marks, alafu iko na green veins kama mrinja. Iko na nini?
Hakuna black.
Walai. Walai ni nyeupe, alafu iko na stretch marks, alafu iko na nini? Iko na green veins kama shingo hivi.
Pia kujiexplain.
Ni kimbao inaonyeshananga veins za green. Msicheze na mimi, nimebleach hadi kinembe.
Haya.
Msicheze na mimi. Si tattoo tu nimeweka kwa shingo. Kinembe mimi siwezi weka tattoo kwa shingo ya black na nikuwe na kinembe nyeusi. Hai, mimi nimeibleach, nimeipaka Carolite. Unaniambia nini wewe? Ama niwaonyeshe?
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, usiwashow, usiwashow. Uko na ujinga.
Kwani mimi udu?
Kwani wewe udu?
Yaani mimi udu?
Ulibleach hadi kinembe na huku ni show.
Babe, acha nikwambie hiyo kinembe yangu ikapigwa najua inapata nini? Inapata sunburn.
Yaani ile tukitaka kutoka nje tunaipaka sunscreen, si ndio?
Basi hiyo inahitaji deodorant. Msichana nunulia kinembe perfume.
Mnaniambia nini? Eh? Mimi yangu nikitoka nje, uliza Marion, napakaga sunscreen. Alafu inakaa hapo, ina form hapo kitu ya white ndio jua isifiki. Kwani mi udu?
Ujinga. Ati inafaa nini? Hai.
Sinaambia watu mi babe, mi nilibleach kinembe mpaka nini shimo ya matako ni nyeupe. Nikitoka nje inabidi nipake sunscreen. Babe, mi alafu najua sio tu vangi suruali. Unajua sisi tuko wengi tuvangi suruali. Alafu napaka sunscreen ina nini ina form hapo juu hivi kama nini, kama kiomo.
Hebu sikia Ghost venye anasema. Ati siku hizi TikTok inanuka makuma na mikundu tu.
Kwani mi udu? Eh? Unajua venye kuma imekuwa expensive. Alafu nikose kui bleach. Babe, kwani si udu?
Kwani si udu? Alafu ulikuwa unasema unataka kuteremsha bei ya kinembe.
Yani babe, sio ndio watu, yani una bleach kuma mpaka inapata mishipa ya green.
Mimi siwezi teremsha.
Kwani si udu?
Kwani si udu? He? Lakini kwa serious una bleaching ili inapata stretch marks.
Aya, sina kwambia mimi nimebleach kinembe yangu iko kuna stretch. Sina kwambia mimi naipaka sunscreen kila asubuhi.
Hebu ngoja ni Hebu ni confirm yangu kama iko fiti. Eh, bro.
Yako haijachange color, my love. Ni ile ile.
Yangu iko change color. Acha nikwambie. Siku moja utanyonga ujipate
Yako haijachange babe, iko vile vile. Alafu najua hata nikwambia, unajua sana wajua, sasa nikwambia, unajua pusi napakangwa lip gloss. Sasa kwani mimi udu?
jiko na lips. Eh, jiko na lips.
Jiko na lips. Alafu
Ah, we. I'm done with you for today.
kwani mimi udu? Kwani mimi udu?
Hey.
Iko na glossy. Kwani si udu? Ukifika tu hapo inanuka glossy. Kwani si udu babe? Kwani si udu?
Unajua siku hizi bado Nilikusha nilijaribu kunyonga nikanyonga na hizo mamafuta zako za kubleach hizo molato.
Kwani si udu?
Mimi sikuwa najua, nilikuwa nadhani ni lotion.
Babe,
Sasa mimi nimechukua kumbe ni mafuta zako za kubleach. Kumbe nilisha bleach.
babe, na nilikuwa nashangaa mbona uko na vidonda. Nilikuwa na kutumia vitu zangu, my love.
Ashi, wacha ujinga.
Babe, kwani mi udu? Like mi guy, babe siwaambie, guy, wanadhani na wadanga, babe simwe niona uchi. Wanadhani na wadanganya.
Yeah. Uma yako iko na stretch marks, by the way, it's true.
Wambie mi nime bleach na Carolite kinembe iko kwa nyeupe hadi kuna stretch marks hivi za stretch marks, alafu iko na ni kimbao inatoa veins za green. Alafu nikienda kwa jua kama sijapaka sunscreen inapata dark circles. Hey, kwani mi udu?
Mumesikia?
Kama wewe ufanyangi kinembe yako, kama utumiangi scrub, kuscrub kinembe yako, by the way you are outdated. Alafu unamaliza kuscrub unaosha, alafu unapaka sunscreen, alafu unapaka nini? Unapaka glossy. Kwani mi udu?
Bongo za nikuulize, kwani kinembe inafanywanga hizo process zote? Si mimi najua hata ioshonge na sabuni juu mimi naingianga tu pale na iosha osha na natoka. Kwani dada?
Ai. Kwani we udu?
Kwani mimi udu? Ah, kumbe hivyo ndio ufanya. No ndio ufa. Acha nashangaanga. Nakaanga hivi nashangaa.
Ndio maana si unashangaa hata unashangaa ina shine aje, si ndio?
Kuna mtu amesema alafu ukimwaga round up nywele imei.
Alafu au watu hawajui. Au watu wanajua mimi sika mingi hizo vitu wanga mnakam zinanuka mbaya mbaya. Mimi nakam vitu zinanuka lip gloss. Kwani mi udu? Kinywero umeilisha lip gloss mpaka ikiguzwa na mwenyewe inasema ni mbaya.
Ni mbaya. Pastor Kanyari is watching.
Kwani si udu?
Yeah.
Hao watu wote wako hapo, kwani nyi udu? Si tunafanya the same.
Amesikia huyu. Ati anaogopa budha ya madem zilikuwanga sharp zikamkata kwa head.
Huyo alipatana bebu huyo alipatana na yenye imetoka kunyolewa na Gillette. Alafu Gillette haijamaliza kugwara. Inamdunga dunga.
Hebu watu waende waxing.
Watu waende waxing.